Lakini Yesu Kristo akiingia katika maisha yako, sikiliza mtu wa Mungu, kila kitu kitabadilika. Furaha ya kweli katika maisha yako, amani ya kweli katika jina la Yesu Kristo itakuwa ndani yako. Hivyo vitu ambavyo unavishikilia kuanzia leo, hii ni artificial, original yake ni Yesu Kristo. Anasema hivi, tubuni basi mrejee, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Yesu Kristo anataka kupumzishe, alete nyakati za kuburudishwa kwake Yesu Kristo katika maisha yako. Yule mwana mpotevu aliporudi nyumbani kwa baba yake, baba yake akasema hivi, huyu leo achinjwe ndama mnono achinjwe kwa ajili yake, maana huyu alikuwa amekuwa kama mtu aliyekufa. Huyu leo avikwe vazi zuri, huyu leo avikwe na pete, huyu leo anawe vizuri, alafu mkaribisheni ndani. Akiwa kule kule nje akavishwa pete, akiwa kule kule nje akavishwa vazi zuri, akiwa kule kule nje kwanza ndama mnono akachinjwa, then akasema mleteni huku ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo akija katika maisha yako akuachi tu peke yako, anasema huyu natakiwa nikae naye. Ndio maana neno Mungu sema tumeketi pamoja naye, maana yake atakapokuwepo nasi tutakuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana mwana mpotevu hakuachwa nje, akaingizwa ndani, akae na baba yake. Na wewe hautabaki kama ulivyo, utakaa na Kristo ambaye akupaye kushinda na zaidi ya kushinda.